Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu.
Eh?
Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka. Simba mnyama, wewe mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Harmonize yuko juu. Harmonize yuko juu.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Jina jipya kabisa.
Jipya, yule sio tembo, yule kifaru. Harmonize ni msanii ambaye peke yake amesubutu kutoka kwenye lebo kubwa ambayo imejengwa, brandi kubwa. Ametoka na akasimama kama yeye na mpaka leo hajateteleka toka atoke. Mimi nakwambia bwana, ule ukweli kabisa kwa mziki wa Bongo. Kuna watu kwenye huu mziki wa Bongo watu wanataka waishi wao kama wafalme. Na ndio maana wanawang'ang'ania watu, hawataki kuwapa watu uhuru. Wewe unafuga watu. Wewe babako wenyewe anakuzaa, anakulea, mwisho wa siku akiona tu bado unang'ang'ania nyumbani anakufukuza. Anaanza kukuchukia, anaanza kukuchukia kwanza. Kukutengenezea sababu rudi mapema hapa. Sio kama chakula kikipikwa hapo wewe ushefika. Hamna kumwekea chakula huyu. Kwa sababu huna faida. Kwa hiyo ukishajitambua lazima hata kwenye familia utoke uende ukatafute ili uweze nawe kusaidia watu wengine. Kwa hiyo sasa hivi hata watu wote tunatakiwa tumuunge mkono Harmonize. Amepata njia, ameitumia vizuri na akaona kwa hapa nilipofikia natakiwa nitoke nifike sehemu nyingine.
Wanasema dogo anavimba, dogo anavimba, kijana kutoka Tandahimba huyu.
Lazima avimbe, sasa alikuwa hajapewa nafasi ya kuvimba. Nafasi ya kuvimba sasa hivi kaitafuta mwenyewe Konde Boy. Nafasi ya kuvimba Konde Boy mwenyewe kaitafuta, hajatafutiwa na mtu. Mimi pia ndugu yangu, sisi hapa unavyotuona hapa tuna frame hizi za watu na maduka, si mimi fundi aluminium. Umeona? Mimi ni fundi aluminium, natengeneza madirisha, milango, mapatisheni na design mjengo kama kuweka madirisha, unaona? Lakini kuna watu ambao tumewabeba na wana maisha mazuri kuliko wao, lakini siwezi kusema kwa mimi yule sijui nilimbeba ana maisha mazuri sisi sasa hivi kwa ajili yangu mimi, siwezi kusema hivyo.
Anipe milioni 600.
Anipe milioni 600 za nini? Wewe kama milioni 600 hujazipata kipindi hicho, unamtumia, unampandisha kwenye masteji, anakupigia kazi, unaingiza mahela chungu nzima, bado unakuja kumdai mtoto watu milioni 600. Sasa hivi kashekulipa hela yako, yuko huru. Mwache afanye mambo yake.
Tuache unafiki yani. Yuko vizuri sana yani. Na Tanzania mtu anaimba mziki wa Kiingereza ukaiti ni Harmonize. Ila halina ubishi kabisa. Ila japo watu wanampiga vijembe, sio na nini. Lakini yule jamaa noma.
Kazi yako yoyote lazima uigaramie. Kwa hiyo huyu mziki anaugaramia, na mziki ni gharama. Na ndio maana unaona anakwenda mbali, anakwenda Uganda, anakwenda sijui Marekani, anakwenda sijui Nigeria, anakwenda sijui Afrika ya Kati, kote huko anatafuta nini? Brand yake ikue, itanuke, anajitanua. Kwa hiyo ndio maana mafanikio yanapatikana. Mziki unaweza ukapiga mziki sawa, ukakaa hata hapa ukapiga mziki sawa, lakini kuna vionjo. Unatakiwa ukapate sehemu nzuri ya kwenda kurekodi huo mziki, kwenda kurikodia. Unatakiwa upate sehemu nzuri ya kwenda kushooting. Sio ukae tu chumbani kwako umeshuti. Huo sio mziki. Mziki una mandhari. Unajua kuna watu wengi waliingia katika mziki, wameimba mziki we mpaka wanastafu, hata vibanda hawana. Kwani si ndio wana mziki wa zamani? Hao na mziki wa katikati hapa walokuja Bongo Flava. Mpaka leo hii wako nyumba za kupanga akina Juma Nature, Baraka kusifiwa na watu tu, kujaza watu, watu unajaza wapi? Jaza hela, sio jaze watu. Yule anajaza hela. Mziki sio kujaza watu tu maskani, wauni wavuta bange ukawajaze tu wakushangilie, hapo hamna kitu. Mziki inatakiwa wewe mipango, uwe na hela, mipango ya hela. Ndio maana yule anafanya mipango ya hela, sio mipango ya kujaza jaza watu tu nini. Msanii, ukiwa msanii mkubwa unatakiwa uonekane kwa nadra.
Adimu.
Uwe adimu.
Sio wewe mara mtu kapanda daladala kakuona ndani ya daladala, mara kenda Kariakoo kakuona Kariakoo, mara feri unakula dagaa. Sasa wapi na wapi? Wewe utakuwa mwanamuziki wewe? Unaweza ukawa mwanamuziki unavyofikiria wewe? Mwanamuziki ndo anatakiwa awe hivyo. Mwanamuziki anatakiwa awe aonekani, awe adimu. Uwe adimu. Yaani hata mtu awe ana hamu, hata usiku unafanya show uonekane wewe adimu. Ndio hao wanamuziki walijiua wenyewe.
Wale wa zamani.
Wamejimaliza wenyewe. Huyu anajua mziki, ndio maana anakwenda nao sawa. Mziki unatakiwa kwanza, utakiwi kukauka ndani ya mitandao. Ndani ya mitandao unatakiwa wewe kila siku wewe uwe oya tu unajulikana, unaonekana.
Sema jamani, inasemekana na vimba sana, mabouncer nini, mapoti kibao.
Ndio maana yake lazima ulindwe. Unavolindwa maana yake hutaonekana ovyo. Sio kila mahali uonekane tu. Unajua mtu anayelindwa maana yake anajitengenezea brand yake ikue zaidi.
Sio misifa hiyo. Sifa hiyo.
Na mziki asili yake sifa. Sasa mziki asili yake nini? Mziki asili yake sifa, lazima sifa iwepo ndio watu wakusifie. Na sifa kwanza inaanzia kwako mwenyewe, unaitengeneza. Sifa inatengenezwa na watu wanamkubali na bado yeye yuko katika game. Hawa wengine wote hawa wanajitahidi kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo. Hawa wengine kenge, yule ndo mamba. Upo bwana. Unajua kuna watu wengi waliingia katika mziki, wameimba mziki we mpaka wanastafu, hata vibanda hawana. Mpaka leo hii wako nyumba za kupanga, akina Juma Nature, Baraka kusifiwa na watu tu, kujaza watu, watu unajaza wapi? Jaza hela, sio jaze watu. Mziki sio kujaza watu tu maskani, wauni wavuta bange ukawajaze tu wakushangilie, hapo hamna kitu.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Ya maadui, maana atakaye kuzika umjui. Mwambeni ule mtoto mdogo akui, acha kudandia bifu chanzo ukijui, kumdharau usiyemjua ni dhambi. Tanguliza Mungu na dua popote kambi. Well, this life is a gamble, jitahidi kuwa humble, yani mama wa kambo kwenda alishakusema kitambo ni usia. Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Usia wa tembo. Makofi kwa Arisikela, shout out to Arisikela in the building tonight. Wangapi wanajua dunia ni nini? Kama unajua dunia ni nini, weka mkono nione. Wewe unajua kweli dunia ni nini? Kama hujui dunia ni nini, weka mikono miwili nione.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Alafu leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka. Simba mnyama, wewe mfalme wa jangwani. Akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.